Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Songwe Abraham Sambila amesema halmashauri hiyo ina mpango wa kuanza kujenga soko la madini ambalo litasaidia kuwa chanzo kipya cha mapato. Mheshimiwa Sambila ameyasema hayo wakati wa kikao cha baraza la madiwani
wa soko la madini kabisa. Wenzetu mnaopita kule Chunya mmeona, nadhani Mheshimiwa Sembo natokea Chunya, sijui kama yumo. Hakika tuna hakika tutajenga. Tunataka shilingi ya kwanza itakayoanza kukusanywa Julai mosi ya kwanza tuingiza kwenye mfuko wa ujenzi wa soko la madini. Lazima tujenge. Tumelijadili vizuri sana na management yangu hapa. Mimi mwenyewe nimeridhia kwa 100% na nimeahidi kwamba lazima. Moja ya jambo ambalo nataka tuache alama ni pamoja na ujenzi wa soko la madini. Maana ni chanzo pia cha mapato kizuri sana. Kwa hiyo tukuhakikishie, lakini la michezo afisa mipango yuko hapa ameshatoka. Hebu mkurugenzi amelichukua na nyinyi lichukueni la michezo muone vyovyote vile. Lakini mnishirikishe kifungu mtakachokigusa, mnishirikishe kwamba tumeona mheshimiwa tupapase hapa, ili na mimi nije niwaambie wenzangu. Mkuu, yote tumepokea, yatapata uzito unaostahili.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.